Nataka tuende sijui north wapi, sijui tukiwa wadogo tulikuwa. Kaambia mzee, mimi nimechoka. Me I'm tired. I don't think I can. I'm tired. I just arrived from Kenya. Mimi nimefika 18th, guys. Nimefika 18th, 19th. Jamaa ametokelezea na watoto 20th. Aki nilikuwa nimechoka hata kuinua kichwa siwezi. Haya, akasema twende dinner. Si ndio? Dinner, jamaa amenipata UK, hata sio France, hata sio Ujerumani, hata sio Switzerland. Imetosha kumwambia kwamba huyu dem ako ligi nyingine. Akasema ngoja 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 twende dinner. Nikamwambia najua restaurant mzuri. Akasema haya, tukaenda. Sasa tunatembea, mimi ndo najua hiyo ni town yangu. Me I live there. That's my town. Akaanza, the place is empty. Nikamwambia relax. This is my town. I've been living here since last year. This is my town. I know. Tukafika kwa restaurant. Haya. Yaani naomba tu Mungu asibust. Kwa sababu baba huyo akibust, my friend, unasikia ni kama tetemeko la ardhi. Inachoma, yani inakutikisa. Na mimi kichwa yangu ya menopause siku hizi haiwezi kelele. Mnaona hata siku hizi nimeshindwa kupiga kelele, siwezi kupiga kelele. Nikipiga kelele nakuwa na migraine, and my doctor told me I have migraines. Normally it's hereditary or whatever, inherited or whatever the case. So I have to control my triggers. Na trigger yangu moja ni manipulation ama guys. When you gaslight me, I get a headache. That's why I had to even run away from Kenya, from employees and anything that gaslights me. Sasa tumeingia kwa restaurant. Tunaitisha chakula. Yeye akaitisha yake, akakula, akakula haraka haraka, yake ikakuja mbio. Sisi tumeitisha chakula, naona naangalia chakula yetu. Mimi nakula na kijana wangu huyu Ojwang. Tukakula plata ya kwanza tukamaliza. Haya. Tukaitisha ya pili. Akaanza. Si waiter akauliza, well done or half? Mimi sikulangi nyama iko na damu. Me I have good teeth. Kasema well done. Anakodolea mtoto macho. Wewe Alphonse unakulanga nini? Inaitwaje? Inaitwa half done ama medium. Mtoto akasema no, mimi nitakula kenye mama anakula. He. Jamaa akaanza kupiga nduru. Nikamwambia wewe ni unyamaze ama utoke nje, vitu viwili. Nitakula kenye nataka. Hata nikitaka kuitisha ng'ombe mzima, nitaitisha ng'ombe mzima. Unajua akasema nini? Haya basi, silipi. Kaambia toka nje. Toka nje. Nenda. Akaenda kukaa huko kwa reception. Sasa nilikosea wapi jamaa wenzanguni? Hao wenye wanataka wazungu. Nilikosea wapi? Hebu mniambie hapo kwa comments section. Ni wapi nilikosea? Kukula chakula yenye nataka. Nilikosea wapi? Hasa nyinyi mnacheka badala ya kuniambia kama nilikosea ndio nijue. Mimi huwezi kunichagulia chakula. Mimi huwezi kunichagulia kenye nakula. Sasa nitaka kula omena nitakula, nitaka kula na vidole nakula. Me I will eat whatever I want. Kwanza nikikumbuka vile my father in law alinyang'anya ugali kwa mkono. Huo naogopa mambo ya chakula. Mimi na chakula ni vitu viwili tofauti. Naweza hata kuita polisi. Haya, tukakula tukamaliza. Mzee anaenda 80. Miaka imeenda. Nimekutana naye akiwa na 65. Sasa hii 65 plus 14 plus 2. Ako miaka mingapi? 65 plus 14 plus 2. Ana miaka mingapi huyu jamaa? Ha? Zimeenda. Sasa hii hata umewahi kujiuliza sasa makosa imetoka wapi? Makosa imetokelezea wapi? Tushafanya nini saa hii? Mimi nafanya tu vitu zangu na namwamkia asubuhi. Good morning penzi yangu, how are you? How are the kids? Kuna wakati nilikuwa nafikiria amekufa. Haya. Sasa mimi nikatoka na hasira, tukatoka tukarudi tukakuja nyumbani. Kaenda kulala. Naona jaribu anajaribu asubuhi nikatengeza breakfast. Siku hizi sishiki grudges. I don't hold grudges. I don't. Sina hiyo store.
Nikaachilia tu hiyo maneno. Sasa asubuhi anipatia haga na niambia, "Oh, nisamee, unanijua miaka hizi zote." Sikujui bro. Sikujui. Sikujui. Wewe sasa ndio unijui vizuri. Ile wakati nilikuwa nakubali hizo matakataka zako, nilikuwa na njaa. Yaani wewe ulikuwa Yesu Kristo wangu. Sasa hii nishafika mbinguni, sikujui. Tusisumbuane. Kila mtu akae kwa lane yake. Zile ndege ulikuwa unanilipia, naweza kujilipia saa hii. Zile chakula ulikuwa unanilipia ukichagua, naweza kujinunulia saa hii. Vile wewe unaishi Ulaya, ndio vile pia mimi nimejileta naishi Ulaya. Sijui kama tumeelewana. Hatujuani. Haunijui, pia mimi sikujui. Sasa nimemwandikia barua nikamwambia fanya hivi. Wewe mimi na wewe sioni tukionana ana kwa ana kwa saa hii. Kwa sababu tukionana tunakorofishana mbele ya watoto na spendi. Kwa hivyo we ni ufunge virago uende. Najua nani? Nimemwambia wewe fanya hivi because we can't see eye to eye. Wewe funga virago uende kule kwa ile nyumba yetu huko kwa beach, uniache na watoto, nifanye na wao kenye nataka kufanya na wao. Nikimaliza mimi nitachukua train niende kumuona msichana wangu kule Rouen. Huko pia najaribu kuomba ruhusa. Kama bwanake atampatia ruhusa akuje akae na mimi one night, I just want to hold her. Najaribu kuona kama naweza kufanya kuomba hiyo ruhusa, lakini pia sitaki kwenda huko, nitakuwa naenda too much. Nitakuwa ni kama nataka kucross. Kwa hivyo ile Kenya nitapewa, ile nafasi nitapewa tu nitashukuru. Alafu nikae huko 2 days, nirudi France, ni Paris, nichukue ndege yangu nirudi kwangu nyumbani na kwaja wangu na huyu mume wangu huyu. Sijui kama mnanielewa. Sitamani maisha yako there tu ovyo ovyo, ukaamka ukaanza kunitukana tukana tu, hata uelewi ni nini napitia, ninaenda wapi, nikifanya nini. But I have one particular currency purpose. My purpose in life is to live full and die empty. I will go to the greater heights of the things I've wished. So, if my journey doesn't motivate you, you're not the only one going through shit. Hata kama bibi daddy wako na pesa, wako na stress. Sijui kama mnanielewa. Sione maisha yangu ukaanza kusikia wivu. I equally have my own ups and downs. But mimi siwezi kukataza ukose kuache kuwa na wivu. Siwezi. Wewe kama umechagua wivu inakukula huko peke yako, hakuna siku utakutana na mimi hiyo wivu yako ini affect. Ni wewe hiyo wivu yako inakuumiza huko. The way you carry yourself, the way you want to manage your bullshit. Everybody has their own bullshit. My bullshit ni matakataka, hata hutawezana nayo. Ona mimi napigana international. Sijui kama tumeelewana. Na hao wanaume wenye wanafungua mdomo yao ati watoto wa single mothers. I have 5 degrees in my house. 5 degrees. I don't even know one end of a hospital for abortion. Mimi hapa na watoto wangu. Mimi hapa. Sijui kama tunaelewana. Nisipate vitakataka vingine hapa, wanaume wachafu wenye hata akili ni madondo. You don't know the meaning of a single mothers. We have widows. We have those who are raped. Huh? Ah, watoto nachoma shule ni wa single mothers. I am the president and I've set the bar too high. We have women here with watoto wao wako na madiploma. Single mother children are very, very, children from single mothers are very disciplined. They know the pain their mothers have gone through.
Apart from wale wenye mama yao wali wadump kwa mikono ya well wishers. They are carrying trauma. Sasa mkishakimbia na hizo mdomo zenyu kubwa kubwa zinanuka watoto na single mothers, you are even trying to damage them more. Mnajaribu kuambia mtoto wa single mother supposed kuwa useless. Ewe. Actually, I want a conference between single mothers and men. Tukianza kutoa receipts hapa mtashangaa. Hebu mtuoneshe manyumba mmejenga. Tuonesheni manyumba mmejenga. Huh? Tuonyesha tumesomesha. Hello? Men are so desperate because women have been empowered and men do not